Mr. Speaker, mi ni Songa Songa Kennedy. Na Mr. Speaker, mimi nasema one term. Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Sikudanganyi, Ruto anaenda nyumbani. Umejua? Hao watu wanaona Ruto ataiba kura. Ruto ataiba kura, hujampigia. Wewe mwenyewe hujampigia. Utaiba kitu hakuna. Mtoto hajafanya mtihani, result yake inakujanga. Hata hana certificate. Na hata leo hii wewe hujawahi weka mtu, hujawahi pigia mtu akaingia, hauna nyota ya kuweka mtu. Leo hii wa kusomesha mtoto yako akapata president, unataka kusomesha mtoto wa jirani, inawezekana? Sikudanganyi, umejua watu ni mdomo tu wanadanganya Ruto. Because hata ukienda kutembelea mtu, huwezi kumwambia unaenda kukufa. Huwezi kumwambia, unamuombea tu Mungu. Lakini unajua tu jamaa, tujipange tu jamaa anaenda. Sikudanganyi, Ruto anaenda. Na anaenda mapema. Kama Ruto amebaki na kabila ngapi? Mbili. Na hata hii kabila yangu hii itampigia kura kama Sonol River. Si wote watampigia kura. Si wote, mimi nasema tu kweli, si wote. Si wote, wale wengine wako hapa ndio watampigia kura wakisema anataka kurevenge Mkikuyu. Huyu mtu anataka kurevenge Mkikuyu ndiye atapigia Ruto kura. Lakini wewe ukijua kitu unataka kwa nyumba yako na wewe bado unazaa, hautapigia Ruto kura. Sababu gani nasema Ruto? Uhuru alienda kama mayai. Yai moja ilikuwa shilingi 11. Ilikuwa shilingi 9 ukibageni. Leo hii mayai mbili ni 35. Mayai moja ni mbao. Na yeye ndiye anatoa mayai kuliko kila mtu hapa Kenya. Alafu bado uko hapa unasema Ruto ni tuta.
Wili.
Kama nyama ulisaa achia Ruto ndiye anakula nyama ukuli. Hapa katikati yenu nyama kilo moja ni pesa ngapi? Unasikia mtu anasema ni 700. Umejua yeye anasema nyama ya nguruwe ni 700, ajui nyama ya ng'ombe ni pesa ngapi? Saa hii matanga pia kuna. Mahali utakula nyama kuna. Unasikia hapo? Hii mayai ndio chakula ya watu wa town. Hii mayai na sukuma una call it a day. Saa hii kama unataka kununua tu crate moja kwa wholesale, ukienda kuchukua ni 430. Ukikuja kile songa songa nikuuzie, mimi nataka 500 ama 480. Na Uhuru alienda tu kama hiyo kitu ni 310. Ama 300 ukienda hapa huko Central. Leo hii umesahau. Umeenda mjengo sijakataa. Umetoka kwa nyumba yake unasema alileta job opportunity. Nyinyi ndio unasemanga umeleta job opportunity. Nikuulize swali. Umeshatoka nyumbani alafu mama yake amekuuliza unafanya kazi gani? Alafu unamwambia unabeba mawe kwa nyumba za Ruto. Ama kidogo tu umepatana na dem. Dem anakuuliza mimi ni attachment lakini wewe unafanya kazi gani? Hati mimi nabeba mawe kwa affordable ya Ruto. Alafu mtu anasema, ndugu yangu, let me tell you one thing. Mtu anasema bora kazi. Ndugu yangu, usichague maisha useme bora kazi. Kuna kazi ukifanya, ndugu yangu, sijakataa. Unataka kusurvive kwa hii dunia. Lakini kuna kazi ukifanya, ndugu yangu, fanya hivi. Toa brother yako nyumbani, mtu hajawahi fanya mijengo. Akifika hapa, peleka na yeye abebe mawe kwa nyumba kama hiyo. Haki ya Mungu, msara ya kwanza akipata, anarudi nyumbani. Unajua vile anaenda kuharibu jina yako huko nyumbani? Mr. Ruto hawezi kutuletea ati kufanya mijengo ndiye solution. Tunataka long term solution, sio short term. Akijenga hizi manyumba ziishe zote, nyinyi unaenda wapi? Nyinyi watu wa kubeba mawe kwake, unaenda kubeba mawe wapi?
Si mimi, wacha
Nataka kumwambia watu hivyo siku kidogo. Nataka kumwambia watu hivi, ndugu yangu. Unaona hii pesa Ruto anapea watu pesa ya nyota. Watu wengi walikuwa wanasema hapa nyota nyota. Wangapi walipata nyota hapa wakafungua biashara? Kila siku tuko na watu hapo, kweli ama si kweli? Na walipata pesa hapa. Nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi. Ruto angekaa tu chini aseme yeye ako na pesa ya nyota. Sasa kitu afanye, aangalie pale Kisumu.
Kitu gani iko pale inaweza saidia vijana? Ukienda Kisumu, mimi I was in Kisumu yesterday. Utapata kama kampuni ya Raila Amolo Odinga ya molasses imelala huko. Anafaa aende aongee na Nyong'o. Amwambie Nyong'o, hii kampuni inaweza fanya aje? Na wapee familia Raila Amolo Odinga the late. Wapee share kubwa ya 50%. Sasa ile kampuni wachange kwa ya samaki. Unaona? Ikishakuwa ya samaki, wanatoa samaki Lake Victoria, wanapeleka pale kwa kampuni, wanapeleka Kisumu International Airport. Wangapi wataandikwa kazi hapa? Bado kijana mdogo bado anakuja hapa anasema Oburu. Oburu mwenyewe amemaliza kusomesha watoto wake. We bado unasomesha watoto wako saa hii watoto wako after. Kuna mtoto Oburu ako after. We kuna mtoto yako ako after. Na we mwenyewe bado mama anaenda monthly period, unafaa umpe mimba, upate mtoto wiko baba fulani, bado unakuja na support mtu wako na ite something here. Alafu kidogo Mr. Speaker, umepata mtu kama Sifuna. Umepata mtu kama Babu Owino. Mtu hata bado unaweza sema naye dem. Anakula, wewe pia unakula. Bado unashika microphone unasema Babu Owino, mimi niko na Oburu. Hata Mungu amekataa mambo yako. Uliona Kimbi Kimbi alishindwa kuongea. Sababu gani? Na iko Oburu na Kimbi Kimbi. Oburu anasema weka mawe. Ningekuwa ule msichana ningemwekea mpaka alale naye ndani. Sikudanganyi. Sikudanganyi Mr. Speaker. Sina mambo mingi lakini mahali imefika. Sina mambo mingi chukweni.
Spika, mnachagua tu kwa kujuana ama nini? Mimi nimekaa hapa. Fanya kazi ya maana. Wale watu walikuwa wametumwa kutoka Kisumu walipigwa kama burukenge. Unajua unaongea, ulikuwa unaona kwa TV. Mimi nilikuwa naona live. Wanapata Mjaluo anapigwa kama burukenge, anasema anaenda amemtuma. Wanasema Raymond Omollo amemtuma. Walipiga. Raymond, mimi nataka nikuambie, mavi yako hata haijafika sijui Ruai. Wewe ndio kufie mbali. Mimi nataka niambie Raymond Omollo, wewe kwanza si Mjaluo, ulikuwa unapinga Raila. Wewe sasa ndio umeanza kuona Wajaluo ni wazuri, ulikuwa unapinga Raila. Wewe ndio kufia kwa Ruto. Sisi tunatambua wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina Osotsi ndio tunatambua. Hatutambui mtu anaitwa Raymond Omollo, kichwa kubwa inakaa kama basi ya kuenda basi ya kuenda nini?
Kama gunia.
Basi ya kuenda kwa Museveni Uganda.
Kama gunia.
Sisi hatuwatambui. Wacha niwaambie. Sisi wacha niwaambie hiyo gia hakuna kukanyaga gia, tunaenda kuenda. Hadi kwa mlima tunapita na nyinyi. Mimi nataka niwaambie vijana popote muko. Wewe kama unajua unatumiwa kama suruali ya Malabe, naambianga hapa kila siku tumika. Utakufa uache bibi yako na mama yako. Uko mdogo. Chukua pesa uende kwa nyumba ukae na bibi yako. Kama wewe uko na nguvu ya kupiga waheshimiwa, huna nguvu ya kiume. Mwanamke akikuwekea huwezi gonga. Unapiga round moja unalala. Maana unajua kubeba.
Hata shot moja hindi.
Shot moja inakushinda.
Hindi.
Hadi jirani anakugongea. Wewe unajua kulipa 1000. Ati William Samoei Ruto na baraza wamepatia vijana huko wanaenda 1000. Wakakunywa mafuta na wakakula pesa, baadaye wakishakula pesa mshahara ikishaingia wakatoa hiyo 2 term, wakasema ni 1 term. Gunzi wako walikuwa hata unajua nini pale yuko. Wacha niwaambie. Unaona watu wamechanganyikiwa walevi, wanasema ati walikuwa gunzi wa kina Babu. Nikuulize swali, Babu anaweza tengeneza wapi gunzi na Babu anatoka Nairobi? Hata kama unatumia tu akili.
Wakakamega ndio walijipanga kivyao.
Batulia tu, nyamaza. Utakuja tu ongee nini yako. Mimi sitaki mtu akoni nini.
Wakakamega ndio walijipanga kivyao.
Hiyo kitu inafanyanga napiganga mtu kofi, sitaki.
Wakakamega ndio walijipanga kivyao.
Wacha niongee. Sitaki mtu anipigie kelele.
Kimajeshi yao.
Tutakosana bure, sitaki tutakosana mtu. Wacha niwaambie, ati madi inakuja nauliza nani atatoa William Samoei Ruto. Wacha nikuambie, William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Na kama wewe unajua ulipigia William Samoei Ruto, sasa unasema 2 term, yeye ndio mpigie kama atapita. Wewe unasema 2 term na hata wewe mwenyewe kupiga kura, ulilala na kura hapa Jacaranda.
Hata hawana kura.
Wewe mwenyewe hata ukiuliza Raila alikuwa namba ngapi kwa debe, haujui, utasema alikuwa namba 5. Wewe mwenyewe unasema 2 term, wewe watu wengine wanakula, wewe unalala njaa.
Police station.
Wewe watu wengine wanasikia mzuri, wewe unalala njaa.
Police station. Police station.
Wewe unafuata upepo.
Simu yake na mangapi?
Sisi tunataka
Simu yake ya kuvote.
Balingane bwana, lingane. Balingane baba. Wewe.
Wewe.
Mimi nataka niwaambie for free. Wakenya ndio watatoa William Samoei Ruto. Na ukitaka kujua William Samoei Ruto anaenda nyumbani.
Kama William Samoei Ruto mwenyewe amefanya kazi, kwa nini wakina Sifuna wakitengeneza mkutano, kwa nini anatuma magoons waende wakimbize watu? Kwa nini anatuma maaskari watupe tear gas? Si anajitambua amefanya kazi, ako na numbers. Awache vijana wenzako, wa vijana wafanye mkutano yao. Waje tusi mtu, waje ibia mtu, waje wafanye mkutano yao, kwa sababu hata saa hii wakina Babu wakileta mkutano hapo, wataongea yao na waende. Kwa sababu gani anatuma polisi watupe tear gas? Wacha nikuambie, ukitaka kujua mtu ni failure, hata sasa nisimame na Jaom. Nikijua nitashinda Jaom, kwa nini nitumie Jaom goons?
Na usiku wa manane. Na usiku wa manane.
So acha tung'ang'ane na Jaom, akinishinda mimi niende.
Na usiku wa manane.
Bwana lingane bwana baba. Baba. Kitu najua, kama unajua unaweza piga Jaom. Kuja ung'ang'ane na Jaom kwa kiwanja, hakuna haja utumie Jaom magoons na unajitambua wewe umefanya kazi. Mimi nataka niwaambie Wajaluo wetu hawajaipitisha president. Wajaluo wetu ni wale watu wanaitwanga masangwenya, wanafuatanga upepo. Nataka nikuulize, Raila Odinga amesimama miaka ngapi? Washaimpitisha? Unapata Mjaluo anaenda pale kupiga kura, akiona Raila akikuja na convoy, yeye anafuata. Wewe utulie, achie.
Wewe ni chuna.
Wewe ni mtu mkubwa na unatumia akili kama mtoto mdogo.
Chuna ni chuna.
Wewe nini inakusumbua?
Chuna ni chuna hapa nyuma.
Kuja uongee.
Siku uliongea wewe.
Uliongea, si upewe watu wengine nafasi.
Kwenda huko.
Bwana, Turudi nyuma na sisi tuongee bana.
Wapo sasa.
Turudi nyuma kidogo.